Nchi 15 za eneo la Maziwa Makuu, Upembe wa Afrika na mataifa jirani zimehimizwa zitafute rasilimali za kifedha na kiufundi kushughulikia changamoto za mara kwa mara za uenezaji wa bunduki na silaha ndogo. Wito huu ulikaririwa wakati wa mkutano wa 15 wa kamati ya ushauri wa kituo cha mataifa ya kanda hili kuhusu silaha ndogo ndogo. Waziri kiongozi Musalia Mudavadi alionya kwamba ongezeko la uenezaji wa bunduki zisizo na leseni unazua vitisho vya mara kwa mara vya kiusalama, huku akitoa wito wa hatua na ushirikiano wa haraka.
Mkutano wa 15 wa ushauri ulioandaliwa jijini Nairobi kujadili kuhusu mikakati faafu ya kukabiliana na uenezaji kiholela wa bunduki haramu miongoni mwa masuala mengine. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, aliye pia kaimu waziri wa usalama, akizungumza kwenye hafla hiyo alitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano na ugawanaji habari miongoni mwa nchi wanachama kuambatana na mkataba wa Nairobi ulioanzisha kituo kuhusu silaha ndogo.
Aligned to this are the objectives of the Nairobi Protocol, particularly Article 2, which calls for enhanced regional cooperation, information sharing, capacity building, and policy harmonization.
Mudavadi alitaja vikwazo vya kifedha kuwa kizingiti kikuu katika kukabiliana na uovu huo, akitoa wito kwa nchi wanachama kutimiza majukumu yao ya kifedha kwa dharura.
Mobilizing adequate and sustained financial and technical resources to fund RECSA's vital work and programs. I urge member states to fulfill their financial obligations.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omolo, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya ushauri, alikariri ufanisi wa Kenya katika kuweka alama kwenye risasi, akisema kuwa zaidi ya bunduki 2400 haramu zimekusanywa katika muda wa miaka 3.
Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defence Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of RECSA.
Nchi wanachama zilisema zitachukua hatua za pamoja kukabiliana na uenezaji bunduki haramu na kuhakikisha hatima salama kwa kanda hii. John Kahiro, Darubini.